Shambulio hilo lilianzishwa na vuguvugu la Hamas dhidi ya Israeli lilifanya ukanda wa Gaza unaodhibitiwa na harakati hiyo kurudi tena katikati mwa mzozo wa Palestina na Israel. Pia ilikumbusha historia ndefu ya mzozo kati ya Israel kwa upande mmoja na vuguvugu la Hamas hasa na makundi mengine ya Palestina huko Gaza kwa ujumla. Kwa hivyo ni nini kinachofanya Gaza kuwa shida ya kudumu kwa Israel? Baada ya vita vya kwanza vya dunia, Gaza ikawa sehemu ya Palestina chini ya mamlaka ya Uingereza mwaka 1920 na Umoja wa Mataifa ulipotoa mpango wa kugawa ardhi hizo katika mataifa mawili ya Kiarabu na Kiyahudi mwaka 1947. Uliongeza kwa taifa lililopendekezwa la Palestina, lakini majeshi ya Misri yaliingilia kati katika jiji hilo mwaka wa 1948. Karibu sana. Mnamo mwaka 1949 Februari, Misri na Israel zilitia saini ya makubaliano ambayo Misri iliweka mji huo na ukabaki chini ya utawala wa Misri hadi vita vya 1967. Misri haikunyakua mji na ardhi peke yake, bali iliyasimamia pia kupitia kwa gavana wa kijeshi. Mnamo Novemba mwaka 1965, Uingereza, Ufaransa na Israel zilishambulia Misri, uchokozi wa pande tatu au vita vya mwaka 1956. Kama inavyojulikana katika Misri na nchi za Kiarabu au mgogoro wa Suez kama unavyojulikana Magharibi au kampeni ya Sinai kama inavyojulikana nchini Israel, na vikosi vya Israel vilidhibiti Gaza na viunga vyake eti. Lakini shinikizo la kimataifa hivi karibuni lililazimisha Israel kujiondoa baada ya Israel kuikalia tena Gaza katika vita vya siku sita mnamo Juni mwaka 1967 inavyojulikana kwa Misri na nchi za Kiarabu kama Naksa. Jiji hilo lilibaki chini ya utawala wa kijeshi wa Israel hadi mwaka 1994 wakati uhamisho wa taratibu wa mamlaka ya serikali kwa Palestina ulipoanza. Mwaka 2005 Israel ilikamilisha kujiondoa katika ukanda wa Gaza. Daima imekuwa ikiwakilisha tatizo na mzigo kwa Israel. Makundi katika ukanda huo hayajaacha kufanya mashambulizi na hakuna makubaliano kati ya mamlaka ya Palestina na Israel ambayo yamezuia mashambulizi haya kutokea eti. Mwandishi wa habari kutoka London Ahmed Isfahan anasema tangu mwanzo Israeli ilijaribu kila njia kuitisha Gaza. Suluhu la kijeshi halikuzaa matunda na kuzingirwa na vikwazo vya kiuchumi havikusaidia chochote kile katika kuwezesha Israeli kuidhibiti. Hamas na mapigano yanayoendelea, pengine kuanzishwa kwa vuguvugu la Hamas tarehe 6 Disemba mwaka 1987 ilikuwa ni hatua ya mabadiliko ambayo ilibadilisha mkondo wa matukio huko Gaza. Vuguvugu hilo lilitangaza taarifa yake ya kuanzishwa mnamo Disemba 15 mwaka 1987 wakati wa intifada ya kwanza, yani uasi wa Wapalestina dhidi ya utawala wa Israeli katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan na ukanda wa Gaza. Wakazi wa mji wa Gaza walihusika mapema katika uasi wa kwanza dhidi ya Wapalestina. Uongozi wa Umoja wa Kitaifa wa Intifada ulikuwa ukisambaza taarifa za kila wiki katika mitaa ya Gaza na ratiba ya mgomo inayoendana na maandamano ya kila siku dhidi ya doria za Israeli katika mji huo. Mwandishi Hassan Abu Hania, mtaalamu aliyebobea katika makundi ya Kiislamu, anasema Gaza daima imekuwa na upekee kwamba wengi wa viongozi wa kihistoria wawe ndani ya mfumo wa harakati za kitaifa au hata harakati za Kiislamu waliundwa katika mji huo. Wakati wa maandamano, matairi yalichomwa barabarani kama unavyoshuhudia kwenye video, na umati wa watu uliwarushia mawe na vinywaji vya Molotov askari wa Israel. Jeshi la Israel lilijibu mabomu ya machozi na risasi za mpira. Lilifunga shule katika mji wa Gaza, likakamata watu, likaweka amri ya kutotoka nje na kupiga marufuku kusafiri, jambo ambalo Wapalestina waliona kuwa ni adhabu ya pamoja. Yitzhak Rabin na harakati za kutafuta amani. Rabin aliwahi kuwa waziri wa ulinzi katika serikali ya muungano wa Labour Likud kuanzia mwaka 1984 hadi mwaka 1990 ambapo alijibu vikali uasi wa Palestina Intifada ya kwanza.
Lakini kushindwa kwa sera kali za kukandamiza uasi huo kukamsadikisha Rabin juu ya umuhimu wa kushughulika kisiasa na Wapalestina. Aliporejea kushika wadhifa wa waziri mkuu mwaka wa 1992, Rabin alisimamisha ujenzi wa vitongoji vipya vya walowezi wa Israel katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu, na serikali yake ilifanya mazungumzo ya siri na Jumuiya ya Ukombozi wa Palestina na kuhitimisha kutiwa saini kwa mkataba wa Oslo, huku shirika la ukombozi wa Palestina Septemba mwaka 1993, ambapo Israel ilikubali kutekeleza hatua kwa hatua utawala mdogo wa Palestina katika ukingo wa magharibi mwa ukanda wa Gaza. Lakini vuguvugu la Hamas lilichukuliwa mkataba wa Oslo kama makubaliano batili ya kutisha, kwani yaliipa Israel haki ya kutawala asilimia 78 ya ardhi ya Palestina katika historia. Vuguvugu hilo lilisema kwamba halitatii makubaliano hayo na likatangaza kuendelea na operesheni zake dhidi ya vikosi vya Israel, na kwa haraka likafanya mashambulizi ndani ya Israel ikiwemo kulipua mabasi na mashambulizi kadhaa ya silaha. Vyombo vya habari viliripoti wakati huo kwamba Gaza ilianzisha chuki kwa Rabin ambaye alihisi kuwa ni kikwazo katika njia ya kufikia makubaliano yoyote ya suluhu, na kwamba alisema, natumai nitaamka siku moja na kukuta kwamba Gaza imezama baharini. Mwandishi wa habari Ahmed anasema Gaza kihistoria imewakilisha tatizo kubwa sana kwa Israel. Licha ya uwezo wake wa kuendelea kukalia, gharama ni kubwa mno. Wapiganaji wa Kipalestina wanazidi kuimarika na msongamano wa watu huko hauleti matokeo mazuri kwa mustakabali wowote wa makazi. Makubaliano ya Oslo ya pili yalitiwa saini kwanza huko Taba kwenye peninsula ya Sinai huko Misri na Israel na Jumuiya ya Ukombozi wa Palestina mnamo Septemba 24 mwaka 1995 na siku nne baadaye mnamo Septemba 28 mwaka 1995 na Waziri Mkuu wa Israel Yitzhak Rabin na mwenyekiti wa PLO Yasser Arafat na ushuhuda wa Rais wa Marekani Bill Clinton huko Washington DC. Makubaliano hayo ya eneo yalizua upinzani mkali miongoni mwa Wanaisrael wengi, hasa walowezi katika ukingo wa Magharibi. Mnamo Novemba mwaka 1995, Rabin alihudhuria mkutano mkubwa wa amani huko Tel Aviv uliofanyika ili kukusanya uungaji mkono wa makubaliano kati ya Israel na Jumuiya ya Ukombozi wa Palestina. Lakini mkutano huo uliisha kwa msiba mzito sana, ambapo Rabin alipouawa na Myahudi mwenye msimamo mkali sana. Mwandishi Hassan Abu Hanie anasema baada ya kutia saini makubaliano ya Oslo, Jumuiya ya Ukombozi wa Palestina iliacha kile kinachojulikana kama mapambano ya silaha na upinzani na kuanza kuelezea kama ugaidi na hivyo kuchukua njia ya amani na Israel. Lakini Gaza iliendelea kuwa na kitovu cha upinzani, matokeo ya kasi kubwa sana ya vuguvugu ya Mukawama, hasa harakati za Hamas na Islamic Jihadi. Sharon na kujiondoa kabisa kutoka ukanda wa Gaza, ambapo mnamo Septemba 27 mwaka 2000 kiongozi wa upinzani wa wakati huo wa Israel Ariel Sharon alivamia msikiti wa Al-Aqsa ukilindwa na wanajeshi wapatao 2000 na vikosi maalum, na kwa idhini ya waziri mkuu wa wakati huo Ehud Barak. Ziara hiyo ndiyo cheche iliyoanzisha intifadha ya pili kutokea. Katika kipindi hicho Hamas ilifanya operesheni kadhaa za ufanisi dhidi ya Israel, ikiwa ni pamoja na mashambulizi dhidi ya vikao vya Netanya na mashambulizi dhidi ya vilabu vya usiku ndani ya Israel ambayo yalisababisha kifo na kujeruhiwa kwa makumi ya Wanaisrael. Israel ikajibu kwa mashambulizi ya anga kwenye ukanda wa Gaza na kumuua kiongozi wa harakati hiyo Salah Shehada. Mauaji yaliendelea katika miaka iliyofuata yakimlenga mwanzilishi wa vuguvugu hilo Sheikh Ahmed Yassin na kiongozi Ismail Al-Rantis. Lakini chaguo la kijeshi la Sharon, ambaye alikuwa waziri mkuu wa mwaka 2001, kwa lengo la kuitoa Hamas na kusimamisha intifadha ambapo lilishindwa. Hamas ilianza kuchimba maandaki mapema mwaka 2003 na baadaye kuweza kujenga mtandao wa njia za chini ya ardhi, jambo ambalo lilikuwa tishio kubwa kwa jeshi la Israel, hasa kwa vile halikuweza kuyaangamiza kwa sababu ya kina chake kikubwa chini ya ardhi na ramani zake hata.
Kwa kuzingatia data hizi, chaguo bora kwa Israel ilionekana kuwa kujiondoa kabisa kutoka Gaza, ambayo yalifanyika mnamo mwaka 2005. Nia ya Sharon katika awamu ya mwisho ya kazi yake kukubali aina fulani ya taifa la Palestina na kuamuru Israeli iondoke kabisa Gaza, licha ya upinzani kutoka kwa wafuasi wake wengi wa zamani, bila shaka inaweza kuonekana kama mabadiliko makubwa mno. Ingawa wakosoaji wengine wameonyesha ni zaidi kama fursa ya kimbinu kuliko kuakisi mabadiliko ya kimsingi katika mtizamo huo. Mwandishi wa habari Ahmed Isfahan anasema fikra za wakati huo ni kwamba kujiondoa Gaza ilikuwa ni hatua ya kimkakati, kwani ingeweza kuhakikisha Gaza inazingirwa kutoka baharini kwa upande mmoja na kutoka kwenye mipaka ya Misri ambayo ina mikataba ya amani na Israel. Kwa upande mwingine, pamoja na kuwepo kwa baadhi ya mambo ya ndani ya uko Gaza ambayo inaweza kushirikiana na Israel na kuratibu nayo kiusalama, kwa hiyo dau ilikuwa juu ya vipengele viwili. La kwanza ni uwepo wa Misri wenye ushawishi kutokana na ushirikiano wa kiusalama na kijasusi na Israel, na kipengele cha pili ni uwepo wa makundi yenye mfungamano na mamlaka ndani ya Palestina. Lakini inaonekana kwamba hesabu hizi hazikuwepo, kwani Hamas iliweza kupata madaraka huko Gaza baada ya uchaguzi wa wabunge ambapo ilipata ushindi wa kishindo mno. Vipengele vya mamlaka havikuwepo tena katika ukanda huo. Hamas ilipata kura nyingi katika uchaguzi wa wabunge katika ukanda wa Gaza mwaka 2006 ambao ulikataliwa na Marekani na mamlaka ya Palestina, na walitaka harakati hiyo iachane na upinzani na kuitambua Israel. Mwisho baada ya hapo, makubaliano yalitokea kati ya Hamas na mamlaka ya Palestina katika ukanda wa Gaza ambayo ilisababisha kufukuzwa kwa wanachama wa mamlaka hiyo na harakati hiyo ikachukua udhibiti kamili wa ukanda wa Gaza. Mwandishi Hassan Abu Hanei yeye alieleza kwamba tangu Hamas ilipochukua udhibiti wa ukanda wa Gaza, nguvu zake na nguvu za jihadi ya Kiislamu zimeongezeka. Pia wamekuwa sehemu ya vuguvugu la kieneo lenye uhusiano na Iran, Hezbollah ya Lebanon na Syria katika kile kilichoitwa mhimili wa upinzani, na hivyo Gaza imekuwa eneo la incubator. Mnamo 2008 Hamas ilirusha rocket kadhaa kwenye makazi ya karibu ya Israel. Israel yenyewe ikajibu kwa kuanzisha mashambulizi makubwa kwenye ukanda wa Gaza na kusababisha vifo vya Waisrael 13 na Wapalestina 1400. Hamas ilianza kukuza uwezo wake wa makombora na kuitumia kama silaha ya kuzuia dhidi ya Israel mnamo mwaka 2014. Israeli ilianzisha operesheni nyingine dhidi ya ukanda wa Gaza na Hamas ilijibu kwa makombora. Makubaliano hayo yaliendelea kwa muda wa siku 7 na kusababisha vifo vya Wanaisraeli 73 wakiwemo wanajeshi 67 na zaidi ya Wapalestina 2000. Kwenye hiki kinachoendelea hivi sasa, tutakuja na data zaidi na utafahamu yapi yanayotokea, hasa mizizi na yale ambayo yanasema mataifa ya Ulaya kuingia katika bara hili. Katika hili una maoni gani? Tukutane katika wakati ujao.